Kaidi, wameasi sana,
Wameasi, wamekwenda zao,
wameenda njia zao, kila mmoja na njia zake. Watu wakifikiria ati wanaweza kucontrol nature, wanashindana na Mungu. Yaani wao sasa ndio wanataka ati wawe wana control ati msimu fulani ati kutanyesha, sijui msimu gani kutawaka jua. Yaani wanaanza kutupangia program ambayo wao wenyewe wamekuwa wakipanga. Endelea tuangalie, Mungu ako na program zake na binadamu ako na program yake. Itapelekana? Haiwezi pelekana. Soma andiko.
wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana.
Wala hawasemi mioyoni mwao, yaani basi tumche Bwana. Kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha hekima. Kwa hivyo wakimcha Bwana wataacha Bwana akuwe ni kiongozi wao. Mungu naye akiwa kiongozi wao hawawezi panga yaliyo yatokayo kwao. Endelea.
Mungu wetu aletaye mvua,
Mungu wetu analeta mvua, mvua wa mwaka,
mvua wa mwaka na mvua wa ufuli, na mvua ya vuli
mvua wa vuli kwa wakati wa.
kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamuliwa.
Unaangalia, yaani Mungu ako na utaratibu wake. Anajua msimu fulani ni ya mvua, msimu fulani ni ya mvua kidogo, msimu fulani ni ya mavuno. Lakini watu nao wamefanyaje?
Wameenda njia zao.
Tukianza kushindana na Mungu ndio itafanywa nini? Ndio tutaangamizwa. Hebu angalia hapo, alisema aje wakati binadamu anaanza kushindana na Mungu katika mambo ya climate inafanyika nini?
Maovu yenu yamegeuza hayo.
Maovu yetu ndio yamegeuza sasa nini?
Hayo.
Imegeuza sasa mbinu ya Mungu, ile system ya Mungu.
Ye.
Endelea.
Na dhambi zenu zimewazuilia
Na dhambi zetu zimetuzuilia nini?
mema msiyapate.
Mema tusiyapate. Unaangalia? Unaona? Unaona? Sasa mada ilikuwa ni tumkumbuke mkewe Lutu. Sasa ujiulize, saa hii Kristo akija, ni nani unamtolea ibada? Atakukuta ukimtolea nani ibada? Kuanzia ulaji, unywaji, mavazi na kadhalika. Nani? Kama kwa mfano saizi ujihoji. Kama kwa mfano, hebu nipatie Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 10:30 na ngapi? 1.
Nasema
Inasemaje?
basi mlapo na mnywapo
Basi mlapo na mnywapo au ukifanya jambo lolote, ukiwa kazini ufanye nini?
au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Unaona? Ukila ukumbuke unakula kwa ajili ya Kristo. Ukivaa ujue unavaa kwa ajili ya nani? Kristo. Ujue kwanza hiyo leo kuna kitu imejitokeza. Ukivaa vile umevaa ujue unatoa ibada. Kwa hivyo ukijiangalia si nzuri ujue unatolea nani ibada? Shetani. Na ukivaa vizuri ujue unatolea nani ibada? Mungu. Unaona? Haya, ukila ujue unakula kwa ajili ya nani? Unakula kwa ajili ya Mungu. Unaona? Na ukivaa unajua unavaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Sasa tumkumbuke mkewe Lutu. Saa hii watu wako katika nia mbili. Uko kanisani mguu mmoja, alafu uko dunia mguu ingine. Ukija kanisani saa hizi unakaa mnafiki, unafanya kila kitu kizuri tu yenye unaona wenyewe huyu ni Mkristo halisi. Lakini ukiingia kule mahali sasa hatukuoni sisi, lakini ujue kuna mwenye anakuona. Nini inafanyika? Watu wanaanza sasa kuendea na mtindo ya dunia. Unaona? Sasa hapo itakuwa ni hatari sana. Imesema ukila au kuvaa ama kufanya jambo lolote. Simesema jambo lolote. Kuna kitu imebakisha? Haijabakisha chochote. Ufanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unaona? Haya, sasa usikuwe kama mkewe Lutu. Chenye kilimfanya mkewe Lutu akaangalia nyuma, yani alikuwa ni mtu wa nia mbili. Akashindwa, hii yani ukweli amemaliza. Hii pengine alikuwa na investment yake kule, pengine alikuwa na biashara yake. Akaona wacha atazame, aangalie kweli kama imeangamizwa. Lakini ile kuwa na nia mbili ilimfanya nini? Si aliangamizwa? Si aliangamia na wale wengine?
Alikuwa mkewe Lutu alikuwa na mali mingi sana hiyo Sodoma.
Unaangalia sasa, lakini hawakuchomoka na mali yeyote.
Hata.
Hata kwanza walikuwa wana sita sita. Ukisoma katika mstari mwingine hapo walikuwa nasema na wakawa wana sita sita. Hata mpaka wale malaika wakawasukuma, ondokeni bwana.
Sukumwa.
Yaani mnangoja nini? Sasa kwa sababu anaona hii duka bwana itaenda namna gani?
Yaani wanafika mahali wanasema hii sio justice.
Hii mali, hii mifugo. Si just, yani acha tuambie hata tuende na kitu kimoja bwana.
Kwa nini anaharibu?
Hata kambuzi ya kwenda kuchinja kule. Unaona? Yaani usiwe mtu wa nia mbili.
Na msome PP, kwa maana chanzo cha Rutu kwenda Sodoma, mke wake. Maana mke wake ni anachochea hiyo separation yake na Abraham ndugu yake.
Mume na Abraham. Yeah.
Na hiyo self yenye alikuwa nayo ndio tena ilimfanya chumvi pale.
Yeah. Unaangalia sasa mambo yako namna hiyo. Tumkumbuke mkewe Lutu.
Kabisa.
Ukitoka asubuhi ukienda kazini umkumbuke mkewe Lutu, usikuwe na mtu wa nia mbili. Ukivaa ukumbuke mkewe Lutu, alikuwa mtu wa nia mbili. Alifanywaje? Aliangamizwa pamoja na waovu. Unaona? Ukifanya jambo lolote mkumbuke mkewe nani?
Rutu.
Mkewe Lutu. Kila kitu ukifanya unamkumbuka mkewe nani? Mkewe Lutu. Chochote chenye kinafanyika saa hii tumkumbuke mkewe Lutu. Tusije tukawa watu wa nia mbili. Kwa nini? Mtu wa nia mbili anaenda njia gani? Hebu tuangalie kama kwa mfano, hebu nipatie Mathayo 6:24. Tuangalie inasemaje hapo.
Mathayo 6:24.
Yes.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Hauwezi penda ulimwengu na mambo yake at the same time useme unampenda Mungu. Hayo haiwezi endana. Kwa nini?
kwa maana atamchukia huyu
Endelea na andiko. Kwa maana utamchukia huyu na umpende huyu.
na atampenda huyu.
Kwa hivyo hakuna ile ya mambo ya kusema ati mimi ni mtu wa katikati. Mimi sipendi dunia sana, unaona? Na mimi siendi, hata ingawa siendi kanisa, lakini sitendi dhambi, unaona?
In fact,
Yaani niko hapo katikati. Yaani ukiangalia kule katika Ufunuo wa Yohana alisema nini? Tusifanyaje? Tusiwe watu wa uvuguvugu. Ukue moto, either ukue moto ama ukue baridi.
Yes.
Yaani kama ni dhambi simama wima. Na kama ni utukufu wa Mungu, yani kama ni kumcha Mungu simama usikuwe mtu wa nia mbili. Ukiangalia hata hapo hivi katika Yakobo 1 mstari wa 8 inasema mtu wa nia mbili anafanyaje? Anasita katika njia yake. Sasa ujiulize, saa hizi Kristo akija atakukuta ukiwa na nia mbili kama mkewe Lutu, ama utakuwa ni mtu wa nia moja? Yaani utakuwa umefanyaje? Kama kwa mfano kule katika Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wale wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa nani? Wa Yesu na imani ya Yesu. Endelea.
mwalimu, hiyo kukuwa na nia mbili, mkewe Rutu angekuwa na nia moja.
Nimesema tu hiyo ya
Kristo anasema katika Revelation kwamba heri wangekuwa moto ama wakuwe baridi, ili at least uweze kujua mtu utamshughulikia vipi.
Ama
exactly.
Angalau ujue huyu ni moto, wacha nimshughulikie hivi.
Hivi.
Lakini ukiwa hivi mbili, Ellen anasema katika vitabu vyake kwamba una deceive both sides. That is why mkewe Rutu ingejulikana hako pande gani, angalau angeshughulikiwa. Lakini sasa anachukuliwa ni kama ako sawa, kumbe hakuna.
Asante Roba. Sasa hebu soma hiyo andiko.
Hiyo Yakobo 2:1-8.
1:1 mstari wa 8.
Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote.
Mtu wa nia mbili usitasita katika njia yake yote na baadaye maangamizi. Unaangalia, hebu enda katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 20 tuangalie. Yaani kanisa tunastahili kukamilika kuanzia ibada, mavazi, ulaji na kila kitu yakuwe yanamtukuza Mungu. Tusije ati tukawa watu wanafiki. Watu wanafiki Mungu hawampendi.
Ufunuo wa Yohana 2 nasema, lakini nina neno juu yako
2:20. Lakini ninanena niko na neno juu yako.
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
Hilo ni kanisa, ukumbuke. Kwa hivyo kanisa lile lilikuwa linamridhia nani? Yezebeli. Yezebeli alikuwa na tabia gani? Yezebeli alikuwa ni kahaba.
Yeye kwanza alikuwa anaua manabii, yeye pia alikuwa anaabudu miungu mingine, unaona? Alikuwa ameleta mabaali, unaona? Endelea na andiko.
Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Yeye alikuwa anajiita nabii na anafanyaje? Anawafundisha manabii nini?
Hayo mambo yake.
Ehe.
Na kuwapoteza ili wasini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Unaangalia kuna kuzini na yani ukishashiba unakunywa, unashiba, unafanya nini? Unazini. Na hayo ni mambo ambayo Mungu afanye nini? Hapendezwi nayo. So ninapokamilisha somo hilo, ninawaacha na neno moja. Tumkumbuke mkewe Lutu. Tusikie mtu wa nia mbili. Ikiwa umeamua ni Kristo, uamue. Ikiwa umeamua ni Mungu, yani ukiwa umeamua ni Kristo, uamue. Ukiwa umeamua ni mambo ya dunia, uamue. Yani tusie watu wa vuguvugu. Uvuguvugu ndio inaleta maangamizi. Nani ako na swali?
Niko na swali kwa darasa. Mkewe Lutu sasa wakati wa mwisho atahesabiwa pande gani?
Swali hiyo.
Atahukumiwa.
Wengine wanasema atahukumiwa, wengine wanasema hatahukumiwa.
Ni wagani wako fugufugu? Uko pande gani? Uko pande ya kuhukumiwa ama hata hukumiwa? Tumeambiwa tumkumbuke mkewe Lutu, tusikae pande mbili.
Atahukumiwa.
So nafikiri lazima usimame na moja, atahukumiwa ama hatahukumiwa.
Atahukumiwa.
Revelation inasema hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Kwa hivyo kinyonge chochote, alikuwa na unyonge ama hakuwa?
Alikuwa na unyonge kweli.
Na hiyo inamzuia.
Yaani kwa Kisungu imeweka katika hiyo Yakobo 1:8, unstable in his mind. Yaani huyu mtu angekuwa na uwezo wa kufanya maamuzi bora. So huyo mtu automatic amepotea
Maamuzi bora.
So
kwa sababu hakuna wazo amekuwa nalo la
ni kweli atahukumiwa. Kumaanisha yeyote ambaye anasitasita kwa mawazo mawili atafanya nini?
atahukumiwa.
Hakuna mtu ambaye anasitasita kwa mawazo mawili atapona.
Hebu soma katika Wakorintho wa kwanza 13, 13 mstari wa 5. Na
Hivi haukosi kuwa na adabu
Hatuwezi fanya.
13, 13:5.
15.
Ni wa pili, ni wa pili.
Ndio hiyo.
Okay, enda wa pili, enda wa pili.
Hatuwezi fanya, ni wa pili.
Wakorintho wa pili 3:13-5.
5.
Nasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Unastahili kujijaribu mwenyewe, ujiulize, uko katika imani ama uko nje ya imani? Jifanyaje? Jithibitisheni. Inasema
Jithibitisheni wenyewe.
jithibitisheni wenyewe
Tumekuwa katika imani.
kwamba umekuwa katika imani. Kwa hivyo usikuwe mtu wa nia mbili. Kama ni dhambi, simama wima. Kama ni kumfuata Kristo, simama wima. Swali ama hakuna swali?
Mimi yangu sijui kama ni swali ama ni jibu ama nauliza nijue.
Nauliza.
Nauliza nijue.
Uliza tu. Yes.
Hapo venye umesoma mwanzo lakini sikumbuki vizuri kulingana na vile umefundisha. Mimi sikujua kule wakati wa Nuhu mvua ilikuwa inatokea chini. Naona wale watu walipoona ile mvua ilitokea kule juu walishangaa. Maybe walikuwa wamezoea kuona mvua inatokea chini. Kwa sababu hata sisi kwa dunia sasa hii tukiona mvua inatokea chini nitokee juu sisi tutastuka. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, sikuwa najua hiyo.
Sasa dunia ya sasa moto haijatoka juu hata mara moja. Sasa inakuja. Inanyesha mvua ya moto hatujaona, si ni kweli? Ama kuna mtu ameona mvua ya moto ikitoka?
Hakuna. Sasa itatoka.
Reality. Kama kule Sodoma na Gomora. Hiyo ni geni.
Na mimi nataka lile andiko linasema kuna wakati things will be normal, yaani mambo amani itakuwa duniani, watu watakuwa wametulia, all of a sudden ndio hiyo second destruction itakuja.
Mzee anashangaa.
Ile kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yaani saa zile watu wanasema kuna amani, hamuna shida. Sasa hapo ndio kurudi kwa Yesu kutakuja ghafla kama dirisha.
Hebu soma katika Mwanzo, neno Ufunuo wa Yohana 28 ama anza 7.
27.
7. 27 mpaka 10, mpaka 10. Ndio tuweze kujibu ile swali la Lucy.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magog, kuwakusanya kwa vita,
Naam. Naam. Yes. Anawakusanya kwa vita wale waasi sasa.
ambaye hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Ni wengi sana.
Ehe.
9 inasema wakapanda juu ya upana wa nchi,
Wakapanda juu kabisa kwa mlima juu, yani na hizo makombora zao. Ile roba huwa anatuambia wametengeneza missile na bomu kweli kweli. Sasa hii ndio itatolewa siku hiyo sasa, na ipelekwe kwanza kwa mlima ndio iweze kufanya nini? Waiteke ile Yerusalemu mpya ikishuka.
Wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Wakaizingira kambi ya watakatifu. Na unajua kambi ya watakatifu inakuwa na watu wangapi? Wachache sana, haikuwagi, lakini wale wanafanana na mchanga wa bahari, yaani ni hawana hata idadi, ni wengi sana.
Chache sana. Yeah. Inasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ikafanyaje? Ikawala. Unaona? Sasa wakati wanafanya hiyo mambo yao na jitihada zao, ndio sasa wanamwagiwa moto, inawateketeza zote wote, kila kitu. Sasa dunia inarudi sasa katika ile fomu ya mwanzo, ndio sasa Yerusalemu mpya inatua na sasa hivyo.
Yaani dunia itasafishwa.
Na ndio unaona Roba huwa anatuambia ukiona Yerusalemu mpya ikishuka, kama utashuhudia ikishuka, lakini kama utashuhudia ukishuka na hiyo Yerusalemu mpya ujue uko safe side, lakini kama ukishuhudia yenyewe ujue hapo unaandaliwa sasa kwa vita ya Magog, Gog na Magog, ujue sasa wewe pia ni mwanajeshi wakati hiyo.
Kubaya.
Yeah?
Swali lingine.
Kuna swali lingine?
Watu waulize swali. Ya, wacha tu waulize bado dakika 10. Kama mtu asifungiwe. Unajua historia ya Noa ni nzuri sana. Vile kulivyokuwa ndivyo kutakavyokuwa.
Ndivyo kutakavyokuwa. Unaona Yesu yani hajatuacha kuagiza.
Maana Njoroge ako na swali.
Yes, Njoroge?
Na mimi nauliza katika ile nini Mwanzo 6:3. Naona kama mafunzo haya huwa yanatumika na njia mbili, lakini sasa ukweli ni gani? Wakati Mungu alisema ati mwanadamu siku zake zitakuwa 120. Je, zilikuwa zinalenga nini? Ni siku zenye zilikuwa za Noa 120 ama ni maisha ya mwanadamu itakuwa 120, miaka 120? Watu maana huwa wakati mwingine ukifundisha unasema watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka 120, lakini ukiangalia katika ile nini ile Genesis ni ule muda walipewa
Hiyo ni yes, yani ilikuwa ni miaka ya rehema.
miaka 120. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni miaka ya rehema. Kwa mfano, si alisema siku za mwanadamu itafanya nini? Imepunguza. Sasa atapewa miaka 100 na ngapi?
Tapunguza.
Miaka 120. Sasa haimaanishi ati sio symbolic, ilikuwa inatumika tu, yani ilikuwa ni siku zenye Mungu amewapatia Nuhu na wale watakaomtii waweze kufanya nini?
Si symbolic. Symbolic. Kuishi.
Waweze kufanya matengenezo kabla hayajaja yale gharika.
Kwa hivyo ilikuwa ni probation ya 120 years, lakini si maisha yenye sisi tukizaliwa tunaishi.
Yes. Sio maisha, sababu si maisha yetu huwa tumeambiwa. Hebu utaangalia hata katika Isaia, hebu enda Isaia. Isaia 65:20.
Unajua kulingana pia na mimi vile naelewa, tukiangalia kizazi za kina Metusela, watu walikuwa wanakaa ni kama umilele zaidi ya miaka 900, eh? Sasa Mungu akakuja akaona huu muda nimewapa watu wanafanya mambo mingi mbele zangu na ninafanya nini? Wanamtihaki. Akapunguza muda wa kuishi, akaleta miaka 120. Na pia baada ya gharika tena wanadamu ni wale wale, akaona pia wamefanya nini, wanaendelea kuasi. Ndio Zaburi ni 190 verse 10 akasema tena, akaishusha kutoka tena 120 kuja 170. Ilikuwa tu ni maisha real life. Akasema hiki kipindi ni wanadamu ni waasi, akawa anakipunguza kabisa mpaka hata leo hii ndio unaona hata watoto wanakufa wadogo.
Lakini katika ile Mwanzo
Ilikuwa ni
6 naona kama inalenga tu kitu kimoja. Ni probation ya ile wakati wa Noa walipewa miaka 120 wajenge safina ama wasipojenga waangamie. Lakini si kwamba maisha yetu ilifika hapo.
Lakini andiko linasema aje?
inasema hivi. Unajua, unaona baada ya hiyo miaka 120 watu wakati wa 115 years watu wanaona hey, kwani Mungu tena aligeuza, yani walimuona Nuhu kabisa akiwa muongo.
Andiko hata kwa Kizungu.
Unaona? Lakini baada ya 120 vile ilitimia tu hivi, nini ili happen?
Kwa hiyo hii ilikuwa ni probation yao.
Si mvua ilinyesha?
Na ukisoma hiyo naona ukiiweka vizuri, amesema miaka 120 maisha yao itafanya nini?
Itaisha.
Na iliishia hapo. Baada ya Nuhu tu kumaliza 120 years ya preaching, maisha yao ikaishia hapo.
Ndio kukaanza sasa generation nyingine.
Na hata wenye waliishi baadaye tena tunaona tena waliishi pia zaidi. Abrahamu aliishi miaka ngapi? 175. Yes, ndio.
25 ngapi? Hii ni 25 5.
175 years. Kwa hivyo ile haikuwa inalenga nini? Maisha ya mwanadamu.
Haikuwa inalenga hii maisha yetu ya sasa, yani maisha yetu ya kawaida hii ya kuishi.
Ilikuwa inamaanisha ile miaka Noa atajenga ile safina.
Ilikuwa ni ile miaka za rehema. Hebu soma hiyo 65:20.
Si?
65:20 kama umefika Isaya.
Isaya 65.
Soma tu.
Hatakuwepo tena mtoto wa siku chache, mtoto wa siku chache,
Hata kuwepo tena, hata kuwepo tena mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake.
wala mzee asiyetimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
bali mwenye dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Unaona? Yaani hiyo ni wakati wa Isaya nayo. Hiyo ilikuwa ni miaka sasa ya kawaida hii. Alikuwa anamaanisha wakati hiyo mtoto kama atakufa, atakufa akiwa na miaka 100, na yule mwenye ni muovu hata akitimia miaka 100 bado atakuwa amefanya nini? Amelaaniwa. Kuna swali lingine ama hiyo haijajibiwa?
Labda saa 8 sasa.
Haya, cha pili.
Yes.
Kwa nini Lutu alidanganyika akakubali kwenda Sodoma? Lutu kwa nini alikubali kwenda Sodoma? Nini, yani yeye hakuwa na ufahamu anaweza kupatana na majaribu kule.
Hapana, mimi naweza jibu hapo. Kwanza Lutu walipitana na Abrahamu. Walipitana pale. Na walipopitana pale, kwanza mke wa Lutu ni yeye alikuwa influencer. Abrahamu akaambia Lutu kwamba chagua, kama utaenda mashariki, mimi nitaenda magharibi.
Magharibi.
Kama utaenda magharibi, mimi nitaenda. Yaani alimpatia free will achague. Sodoma ndio ilikuwa sehemu nzuri sana, ilikuwa na rutuba na kila kitu. Hapo ni yeye aliichagulia pale.
Lakini pia Loti alikuwa na kosa ya kusikiliza sauti. Hangeenda kule. Hangeenda.
Lakini saa hizo aliichagua haikuwa machoni pake, haikuwa hivyo vile ilikuwa.
Pia Loti naye akiangalia, aliangalia faida zake pia. Aliangalia kule, akiangalia vile kunakaa ile nchi, lakini alijua ina maovu.
Kweli kabisa.
Lakini alienda akijua, lakini vile aliona kuna maovu ndio, lakini pia kuna utajiri. Sasa pia naye alienda akiwa na hiyo kusudi. Na hiyo ni somo nilikuwa nalisikia kwa kuna swali liliulizwa katika session moja likajadiliwa. Sasa katika kitabu cha Waibrania 11, kuna mahali penye Paulo anawataja wale mashujaa wa imani. Hao mashujaa wa imani wanatajwa, Loti hapatikani pale.
Unasikia wanatajwa nini? Hebrews chapter 11 imetaja wengi, ikataja kina Samsoni, ikataja kina Abrahamu, yaani wengi sana wametajwa, lakini jina la Loti halipatikani pale. Unajua hivyo? Sasa swali linakuwa mbona Lutu hapatikani pale? Kwa hivyo ikipimwa inaonekana pia Loti alikuwa na kasoro zake.
Si alikuwa nazo nyingi.
Kwa hivyo
Ukisoma katika PP utapata hiyo ukweli yote. Hata baada ya hiyo Sodoma kuangamizwa, bado Lutu alienda kung'ang'ana tena.
na ndio unakuta hata Loti watoto wake pia waliangamia huko.
Utakuja isoma tu.
Si ati ni hao wawili peke yake alikuwa nao. Alikuwa na wengine, lakini walienda wakazoea maisha ya kule. Na hata hao waliotoka huko pia hawakuendelea na tabia nzuri. Walimpatia nini? Pombe. Mwishowe wakazini na yeye, wakazaa watoto. Watoto hao hawakuenda upande wa Mungu. Pia nao walienda upande ule mwingine wa uasi. Kwa hivyo hiyo ni yani, hata ukiangalia tu vile hata Loti alikuwa kule. Ile hata wakati malaika walikuja, ile uamuzi alifanya haukuwa mzuri. Ati akawaambia malaika, nitawapatia wasichana wangu mfanye vile mnavyotaka nao. Mtu wa Mungu angefanya hivyo? Mtu wa Mungu wa kweli. Yaani hawa ni wazinifu, anawapatia watoto wake. Na kama baba aliyelea watoto wake vizuri, hicho kitendo vile alivyokuwa aliwaruhusu hivyo, yaani ile vile alivyosema haikuwa inafaa hivyo, ni kweli.
Lakini si alikuwa anawaficha wale malaika wawili. Aliona tu atumie, ana kitu cha kuwapatia wale watu wenye walikuwa wamekuja kuangamiza wale malaika wawili. Akaona tu hana chochote cha kuwapa, akaona sababu kuna wasichana wawili, wacha wafanye nini? Wawapatiane kwa hao watu, lakini wamwache wale, wawaache wale watu wa Mungu.
Lakini huwezi kuwa unatetea, ndio unatetea kweli.
Wewe Njoroge ungepeana nani?
Ni kukataa kabisa.
Acha tumalizie hapo tu sasa.
Okay, haya. Tuamini na tu.